Nilikwambia huyu bwana anayefuatilia alipewa dhamana, kwa hiyo yuko nje kwa dhamana. Uchunguzi unaendelea, tunazidi kukusanya ushahidi na tutakapokamilisha ushahidi tutamfikisha mahakamani. Nafikiri nimefuatilia pale nikakuta siku ile ile kesho yake alivyokamatwa, kesho yake aliachiwa. Ila alivyokamatwa tu siku iliyofuata aliachiwa. Kwa hiyo yuko nje tu kwa dhamana. Mjaribuni kutrace kwenye mawasiliano yake, atakuwa yuko nyumbani kwake labda, au kama amekwenda wapi, sina taarifa. Actually sio nchi, nje ya nchi, hapana, yuko hapa hapa nchini, kwa sababu aliambiwa arudi muda sio mrefu. Nafikiri aliambiwa mpaka Jumatatu. Yeah. Tulimwambia by Jumatatu nafikiri kutakuwa kumeonyesha progress ya kwamba hali ikoje. Na nafikiri ameacha pia contact yake pale, kwa hiyo in case kama akihitajika kabla anaweza akaitwa.
Ilivyokuwa, mimi nilikuwa niko home, najua nakaa sana nyumbani kipindi hiki naandika andika nyimbo zangu mpya. Kwa hiyo nishinda sana nyumbani, sio mtu wa kutoka toka sana. Kwa hiyo nilikuwa niko zangu home kutwa nzima, nimekaa mchana, baadaye jioni nikaamua nitoke kwenda kupata chakula, sababu naishi na mtoto wangu mdogo yule Sanaa ambaye anasoma nasari. Kwa hiyo nikatoka naye sehemu tuweze kula, tuje kulala usiku. Lakini kumbe huku nyuma yangu hapa nyumbani wakaja polisi na gari yao, polisi na silaha nini, wako kibao, wakawa wamekuja kunitafuta nyumbani, wakakuta mimi nimefunga nyumba sipo, na kwa sababu gari yangu hawakuiona, akajua kweli sipo. Kwa hiyo wakafuatilia, wakaulizia, wakaambiwa niko sehemu fulani hivi, niko na dogo Samiri, mdogo wangu Samiri, mwanamuziki wa Morogoro, Samiri Kijulinyuli, na washikaji wengine tumekaa, napiga piga msosi, wengine nakula kula gambe. Nikashangaa akaja polisi ghafla, bwana, kuna issue hii inahitajika polisi. Sijakaa vizuri, nikaona pingu, nikapigwa pingu mikono yote miwili, nyanyuka twende. Sasa nilikuwa na mtoto pale, ikabidi nimwache na watu wengine, hata sikujua mazingira yake, kwa sababu ilikuwa ghafla, nile mshike mshike kama vile si jambazi sugu anakamatwa. Kwa kutoka hapo nikaitiwa kwenye gari yao, hata gari yangu pia nikaiacha pale pale nilipokuwa nimekaa na kula. Kwa moja kwa moja nikafika, wakaniambia wale jamaa walionikamata hawakuwa watu wabaya, akaniambia sisi tumetumwa, ni maagizo haya. Kufika mpaka pale kituoni, nikataka nijue waliotumwa nani, akatoka kuna wakubwa. Kwa hiyo akaja afande mmoja kidogo na nafasi nafasi, nadhani kwa sababu ni usiku sikumuona vizuri, akaanza kuniambia bwana, naomba nikusomee mashtaka yako. Nikamwambia yapi? Sasa mimi nimekamatwa tu juu kwa juu, afu kama jambazi, afu sielewi inakuwaje, pingu nini. Akaniambia wewe, inasemekana umeonekana Msamvu stendi mara mbili leo, unagawa fulana za ukuta kwa ajili ya kuhamasisha maandamano, alafu unawahamasisha bodaboda waweze kujipanga kwa ajili ya maandamano. Kwa hiyo imeonekana wewe ndio mchochezi, mtu hatari zaidi. Mimi nikamwambia mimi sijafika Msamvu zaidi ya miezi mitatu karibu. Of course Msamvu ni maskani yangu na nina washikaji wengi, lakini sijafika muda mrefu sababu niko busy na mambo yangu na vivyo niko home naandika andika. Kwa hiyo nikajieleza kila kitu kwamba sijakanyaga Msamvu na sijafanya hilo tukio, na isitoshe nikamwambia mimi chama changu ni ACT Wazalendo. Kwa operation ya ukuta sisi ilikuwa kwanza haituhusu kama chama, haituhusu. Hata mimi mwenyewe vile vile mtazamo wangu sikuwa na mtazamo wa kusupport masuala mazima ya maandamano of course. So mimi siamini katika siasa za namna hiyo sana, sababu naamini kwenye mazungumzo. Kwa vile ni mara ya kwanza na nilishajieleza sana kwenye vyombo vya habari kwamba napenda wanasiasa wazungumze, sababu najua hatari yake itasababisha hatari kwa vijana watakaoandamana, hatari kwa amani ya nchi. Mimi kama mzazi na watoto, kwa lazima nilinde sana amani. Kwa hiyo nikajieleza hata kwenye nyimbo zangu mimi nazingatia amani. Akasema Kiba, mimi mwenyewe siwezi kukutoa, hii ni oda. Kwa hiyo bwana, vua hivyo mkanda, mimi ingia ndani. Kwa kweli nikakaa ndani siku ya kwanza. Siku ya pili yake nikaitwa kwenda kuandika maelezo, nikatoa maelezo yangu. Baadaye wakasema wamepiga simu COCD nani RPC, wanaweza akanitoa RPC. Baadaye ikaonekana kwamba yupo kwenye kikao, haiwezekani. Ile tarehe 31 nikamwambia bwana Sele, kusema kweli, of course askari wengine wanaongea tu, bwana Sele, issue yako kama haisomeki, senyewe hatuielewi hapa, japo ndio maagizo tu, ila wewe ndio sio wewe, ingia tu ndani bwana, na wewe itakavyokuwa itakuwa hivyo hivyo. Kwa hiyo nikaingia ndani RPC, akaonekana hapatikani kwenye vikao. Nikalala siku ya pili yake tarehe 1, nikakaa mpaka jioni, ndio akaniita akaniambia toa maelezo yako ya mwisho na utakuwa na ripoti polisi kila siku asubuhi. Kwa kweli nikajieleza, nikapata wadhamini wakanidhamini pale, lakini sijapelekwa mahakamani sababu haijaonekana, yaani ushahidi labda wao haujakamilika. Kwa vile mimi kitu hicho sikufanya, kwa namna ambaye amethibitisha kweli mimi nilifanya hicho kitendo, hakuna aliyothibitisha. Kwa ameshindwa kunipeleka mahakamani, lakini natakiwa niripoti, na hapa nimeripoti leo na Jumatatu pia nitaripoti. Nadhani kikubwa ni hicho hapo, lakini hakuna tatizo zaidi. Hata polisi wenyewe ni kama vile hawalielewelewi jambo hili, isipokuwa labda kuna mkono wa pembeni, ndio maana sema siasa kidogo zinaingilia, lakini polisi wenyewe kwa dhati ya mioyo yao wanasema hata wenyewe kitu wakisapoti, hata hawajafurahia kukamatwa kwangu, ila tu kwa sababu wameagizwa, lazima watekeleze amri, wao wameagizwa tu, lakini nadhani ndio hali ilivyo. Itakapokuwa zaidi tutawasiliana, ndugu zangu.